Aka kijana wa Oscar Sudi. Nataka niongelelee huyu mzee ambaye amekataa kutoka kwa kiti, huyu jirani wetu huyu Yoweri Kaguta Museveni. Wewe mzee, sijui shida yako ni nini na vijana. Juzi umeshika Wakenya hapa tukakuachia. Saa hii umekuwa kwa kiti more than 80 years Museveni. Since 1936 ukiwa tu rais wa Uganda. Since 1936 hadi saa hii umekataa kutoka kwa kiti. Unang'ang'ana na vijana wadogo with the likes of Bobi Wine, Robert Kyagulanyi. Badala uachie vijana kiti, vijana wasongeshe Uganda mbele, we umekataa kutoka kwa kiti, unasema ati hakuna mwanamke anaweza zaa rais Uganda. Kwani we mamako peke yake ndiye alizaa rais? Wanaume wengi wa Uganda wanaweza zaa rais. Wamama wengi wa Uganda pale wanaweza zaa rais. Bobi Wine ni kijana mdogo sana. Huyo kijana anaweza kuwa rais, lakini wewe umekatalia kwa kiti. Umechukua Minister of Finance umepea bibi yako. Umechukua Minister of Defense umepea kijana yako. Huwezi toka kwa kiti we mzee. Acha ujinga we Museveni. Acha ujinga. We ni mzee. We ni mzee Museveni. Sasa uko na miaka ngapi? Uko na 110 years. 110. Umekataa kutoka kwa kiti. Si wachie vijana.
Mwambie aende. Aende kabisa.
Wachia vijana wakae kwa kiti we Museveni. Kwani ni nini unapigania? Unapigania uongozi ya nini?
Kama ni mali ako nayo.
Since 1936. Nini hauna?
Kila kitu ako nayo. Tena ni nini?
Nini hauna Museveni? Ni nini hauna kwa maisha yako? Nini hujaona? Mbona unataka kutoka kwa kiti Museveni? Acha kuaibisha Uganda. Acha kuaibisha Waganda Museveni. Sasa juzi nimekuwa Kampala, juzi nimekuwa Kampala. Kampala inakaa kama hapa Jacaranda Soweto. Kampala ni kama hakuna hata gorofa, hakuna gorofa Uganda. Hakuna. Gorofa refu ni fourth floor. Uganda, Kampala capital city, gorofa refu ni fourth floor. Wasichana wote Uganda, watoto wa shule wako tu na mimba. Museveni, na wewe ni president. Watoto waendi shule. Ukienda Uganda wasichana hata waendi shule, hawaendi. Msichana anafika class 6 anaacha shule. Msichana anafika class 6 anaacha shule. Na wewe ni rais, unasema ati wanawake hakuna mwanamke Uganda anaweza zaa rais. Eti hakuna mwanamke Uganda anaweza zaa rais. Museveni wewe acha ujinga wewe mzee, acha ujinga na utoke kwa kiti. Leo nimeona mmeenda election. Internet umezima. Bobi Wine umemfungia, umemfanyia house arrest. Hajaenda hata kupiga kura. Bobi Wine hajaenda kupiga kura. Then unatuambia ati kuna democracy Uganda. Which democracy? Democracy gani iko Uganda? Wewe Museveni, wewe mzee. Na usipochunga, mimi nitakuja hapo kimawimbi mawimbi hapo Uganda, hapo State House. Nitakuja hapo kimawimbi mawimbi. Mimi nitakutoa nguo wewe Museveni. Nitakutoa nguo. Usipochunga mimi nitakuja kukutoa nguo wewe Museveni. Acha ujinga wewe mzee. Toka kwa kiti na uachie vijana the likes of Bobi Wine wa rule Uganda. Sisi saa hii hapa East Africa tunataka vijana.
Ndio hiyo.
Tunataka the likes of Babu Owino, but the likes of Bobi Wine.
Kabisa. Yeah.
Huh? The likes of Babu Owino, the likes of Bobi Wine, hao ndio wakuwe rais. Si ati wazee. Kila siku wazee, wazee, wazee. Tumechoka na nyinyi wazee.
Watoto wenye wamezaliwa si wazee.
Tumechoka na nyinyi wazee. Babangu ameisha akazeeka, Museveni kwa kiti. Babu yangu ameisha akazeeka, Museveni bado yuko kwa kiti. Mimi pia naenda kuzeeka, Museveni bado yuko kwa kiti. Kwani wewe vijana wa Uganda, majenzi kutoka Uganda, tafadhalini changamkeni kama wajenzi wa Kenya. Majenzi kutoka Uganda changamkeni, mtoe huyu mzee kwa kiti.
Ng'oe yeye.
Na msipong'oa huyu mzee, huyu mzee atakufa kwa kiti Museveni. Utakufa kwa kiti wewe. Na hiyo ndio kenye sisi hatutaki.
Nakuishia hapo.
Hatutaki hiyo. Hatutaki. Hata sijui bado unafanya nini. Hata unafaa ukufe leo. Nini unafanya wewe Museveni? Sijui mbona unaishi. Unaishi nini wewe Museveni?
Nafaa kuwa amekufa.
Nini bado mbona bado unaishi? Wewe hata unafaa leo utangaze umekufa. Wewe hata ukikufa ni furaha, dunia mzima itakuwa na furaha. Juu hata nchi za nje huwezi enda, nchi za ng'ambo wewe Museveni huwezi enda.
Uganda itapata freedom.
Sasa ukienda US Trump ako na wewe. Ukienda Britain, Prime Minister wa Britain ako na wewe. Wewe sasa hauna amani. Wewe unazunguka tu Uganda, Kampala, Entebbe. Uko tu Kampala, Uganda, Entebbe. Ukijaribu sana umeenda Juja.
Mpaka pesa imekosa salama.
Umeenda Jinja. Huwezi toka nje. Ng'ambo ni Kenya, Museveni. Ng'ambo ni Kenya. Huwezi toka nje.
Kenya ndio state.
Huwezi toka nje.
Kenya ndio United States.
Juu EU hawakutaki, European Union hawakutaki, NATO hawakutaki, veto powers hawakutaki. So wewe Museveni wewe, kenye mimi naona tu hata unafaa utangazwe leo umekufa wewe Museveni. Unafaa utangaze tu leo.
Kabisa kabisa.
Juu hakuna kenye unasaidia na hiyo Waganda. Waganda wamekuja hapa Kenya, wamejaa hapa Kenya, wanatuletea magonjwa hapa.
Magonjwa.
Wasichana wao wanajiuza na 50 bob.
Ndio hiyo sasa.
Wewe Museveni.
Hata mbao.
Wasichana wao wamekuja kuharibia hapa Wakenya biashara. Sasa hii ukienda mjengo utapata Waganda wamejaa, wamekimbia kutoka kwao.
Wamejaa.
Waganda wamejaa mjengo hapa Kenya, wameharibia Wakenya biashara.
Exactly. Unasema tu ukweli bro.
Wasichana wa kujiuza Waganda wamejaa hapa Kenya.
Waganda utawapata ni wengi sana.
Ukienda kwa hoteli Waganda wamejaa. Juu uchumi ni mbaya.
Wamejaa. Ni mbaya, wameharibu.
Uchumi ni mbaya kutoka Uganda. Ni mbaya wewe Museveni. Nini mbaya na wewe mzee? Toka kwa kiti. Toka kwa kiti wewe mzee. Na mimi sikuogopi. Mimi nitakuja hapo nikutoe uchi wewe Museveni. Mimi sikuogopi. Na mimi nakwambia ukweli. Mimi sikuogopi, nitakutoa uchi. Na uache ujinga wewe mzee.